Hujambo na karibu popote pale ulipo unayetutazama kutufuatilia moja kwa moja kila mara, kisha kwamba umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, nikukaribishe kufanya hivyo, kwani nafasi bado unayo na uwanja ni mpana kuzipata taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kunako medani za kimataifa. Wako wasemaji wa CAF, ziko timu za CAF na mimi ni mtangazaji wa CAF. Karibu popote pale ulipo. Hii leo draw inatarajiwa kuchezwa muda mfupi ujao, ambako Simba Sports Club inatarajiwa kuweza kukutana timu kadhaa, lakini pia Young Africans, Azam pamoja na Geita Gold ambao watarajiwa kupangiwa pia kwenye draw hii ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa kuona kipi kitatokea. Lakini sambamba na hilo ni kwamba mara baada ya kutangazwa kwa draw hiyo, mkutano wa CAF 44 unafanyika hapa nchini Tanzania kunako jiji la Arusha, ambako atashiriki ama atakuwepo rais wa CAF kwa maana ya Motsepe, lakini pia rais wa FIFA kwa maana ulimwenguni naye Gianni Infantino ni miongoni mwa waalikwa. Nchi zaidi ya 52 zinatarajiwa kushiriki katika mkutano huo ambao utatoa mustakabali wa nini kinachofanyika na kuendelea katika soka la Afrika kwa ujumla, huku pia ajenda kubwa ikiwa ni pamoja na Super League ambako Simba wanatarajiwa kuwa miongoni mwa timu ambazo huenda zikacheza Super League. Hii ni kutokana na vigezo pamoja na ranking ambayo ipo Simba kwa hivi sasa, nafasi ambayo wanaishikilia kwenye msimamo wa vilabu bora barani Afrika kwa hivi sasa. Lakini kuhusiana na draw hiyo ni kwamba mitazamo mbalimbali na imetarajiwa kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia wadau mbalimbali wa michezo wakiwa ni swala la kueleza kuhusiana na issue ya CAF. For all those asking, link kwa ajili ya draw link ipo na muda mchache ujao tutafahamu ni nani anacheza na nani, nani anakwenda kuanza na nani katika swala zima la CAF Champions League, lakini pia kwa maana ya CAF Confederation Cup na yenyewe pia itakuwepo moja kwa moja. Ni saa 10 kwa saa za huko, lakini itakuwa ni saa 11 kwa saa za Afrika ya Mashariki, ambako CAF wataweza kueleza kile ambacho kinachukua nafasi na kuweza kuweka bayana pia kwa timu mbalimbali. Timu zetu ambazo zinashiriki klabu bingwa ni pamoja na Simba pamoja na Young Africans kwa maana timu mbili, lakini kombe la shirikisho ni Geita Gold pamoja na Azam FC ambao wamefanya usajili mzuri sana msimu huu, ikisubiriwa kuweza kuona pia show ya kiume na kile ambacho kinachukua nafasi, ambako msimu wa 22-23 CAF Champions League and Confederation Cup first preliminary round draw itachezwa huko Cairo hii leo, na vitu vyote ambavyo vitachukua nafasi kwenye mkutano huo pia nitakujuza kama ambavyo nakujuza hivi sasa kuhusiana na kile ambacho kinaweza kuchukua nafasi moja kwa moja. Endelea kutufuatilia taarifa nyingi na nyinginezo pia tunaendelea kujuza kupitia hapa moja kwa moja. Endelea kuwa nasi.